Sasa Mo amenipa salamu, matawi yote yatakayohakikiwa yatapewa viwango, nitawatangazia hapo baadaye. Kwa hiyo matawi yawe ni vituo vya uchumi wa kuingiza mapato kwa Simba Sports Club, hilo la kwanza. Lakini matawi hayo yawe ni maeneo ya kupunguza umasikini kwa vijana wa kike na wa kiume na wengine wote wenye juhudi na watakaofuata mipango wafanye biashara. Mkijiunga katika vikundi kwenye matawi yetu, Mo Dewji yuko tayari kukopesha bajaji, kukopesha boksa, Sani LG kwa kupitia matawi ili kuondoa na kupunguza umasikini miongoni mwa wanachama wa Simba Sports Club. Hii ni fursa kwa wale wanaopenda kujihangaikia. Mo Dewji oye! Simba oye! Simba! Nimalizie kwa kusema haya mnayoyaona leo ni ahadi ya mwenyekiti wetu wa bodi, na haya hayako katika mzigo aliyoahidi kuweka kwenye akaunti ya Simba Sports Club. Hii ni pesa yake mfukoni. Mapenzi yaliyoje wana Simba! Nilikuwa nahojiwa EFM juzi, nikasema mimi nikimwachia Mama Sefu 10,000 ya mboga, nikirudi jioni akanilisha bamia na nyanya chunguru, ugomvi mkubwa kwa 10,000 tu. Huyo anatoa zaidi ya milioni 1,000 zake, hadaiwi na Simba kwa mapenzi yake. Lakini bado watu wasiokuwa na mapimo, watu wasiokuwa na shukurani wanabeza. Tukimwenzi huyu utu kadugu na siku hizi kanunuliwa bwana. Ndio fikra za watu wenye mawazo potofu. Haiwezekani mtu anafanya mambo mazuri alafu msimuenzi na kumheshimu. Simba oye! Haya ndiyo mambo miaka na miaka Simba tulikuwa tunayahitaji. Uongo kweli? Uongo kweli? Huko tunakokwenda mambo mazuri yanakuja, kama Vodacom wanavyosema. Mambo mazuri yanakuja. Itajengwa hostel hapa, kila kitu kiko ndani kasoro kifo. Simba we! Sina kila kitu wameumba kama sisi. Pale Misri peke yake, Misri mradi mmoja wa National Ahli, Misri peke yake wana hospitali zenye kiwango cha Amana, kiwango cha hospitali ya Temeke, kiwango cha hospitali ya Mwananyamala, wanazo 83. Alafu unataka ukashindane naye, lakini akija kwa Mkapa anakaa. Anakaa kwa Simba mpaka kocha anauliza, hawa ndio wale waliokuja Cairo? Anasema hapa mmekuja kwa Mkapa kwetu.
Sasa tusikilizane basi. Leo ni siku ya furaha. Maneno yatakuwa machache, vitendo vingi, na kitendo chetu ni rasmi kuja kuwakabidhi uwanja huu wana Simba, kuwaonyesha uwanja wenu. Uzinduzi rasmi tutaufanya mwezi wa kwanza. Leo tunakuja kuwakabidhi uwanja wenu, kuwaonyesha wana Simba uwanja wenu, na baada ya kuwaonyesha, timu yetu itaanza kuutumia kwa mazoezi, na baadaye mwezi wa kwanza tutauzindua rasmi uwanja wa Bunju. Kesho Mungu akipenda, wakati wa mkutano mkuu, kwa ridhaa ya wanachama, tutapendekeza jina rasmi la kuitwa viwanja hivi. Wenye uwanja wao ni wanachama, watatuambia uiteni hivi, kama Mo Bunju Complex, kama Mo Simba Complex, kama Bunju Complex, kama Senzo Complex, Kesho ndo wataamua, sawa? Sasa nisiwaweke sana, naanza, lazima tutoe hiyo heshima waliotutafutia kiwanja hiki. Historia lazima iwekwe sawa. Bahati nzuri leo wapo. Katibu mkuu alikuwa Mwina Mohamed Seif Kaduguda, ambaye leo ndio kaimu mwenyekiti, na mwenyekiti mwenyewe alikuwa Mzee Hassan Dalali. Hawa walihangaika wakakipata ardhi hii. Sasa nianze na Mzee Dalali, Field Marshal Hassan Dalali ana rekodi ya kuwa mwenyekiti aliyecheza akiwa unbeaten, kamaliza ligi bila kufungwa. Field Marshal, njoo uwasalimie watu tuanzishie.
Katibu wangu Kaduguda, kama utakumbuka vizuri, 2007 wakati tulipopata uwanja, nakumbuka tulishukia na gari kule kwenye barabara ya rami ile ya kule. Tulipofika pale karibu ya Mbuyu, tulipishana na joka moja kubwa sana, linatoka kule linakuja huku kwenye Mbuyu, lilikuwa limeloa maji, sio kama unakumbuka Kaduguda. Tukasimama pale, anafika futi 3 au futi 4. Akaja mama mmoja katika saa 6 mchana akasema huyu ni kawaida yake, anakuja huku saa 12 anarudi kule katika majumba kule. Sasa inanijia kukumbuka yani tabu tulizopata kwa ajili ya uwanja huu. Kama tusingemuona singetumia mimi na Kaduguda. Maana chatu lilikuwa kubwa takribani futi 3 au 4. Lakini naamini mpaka leo atakuwa ameshakufa, maana yake 2007 ilikuwa. Lakini niseme viongozi wangu niwashukuru sana kwa kunipa nafasi. Basi ndugu zetu, kitu muhimu ni mshikamano. Tupendane wana Simba, tuzikane wana Simba. Ukisikia mwenzako amekufa, nenda kazike. Mwenzako anaumwa, nenda kamwangalie. Na timu yetu inapocheza, twende tukaishangilie timu yetu. Unajua mahaba, unajua mapenzi. Sisi tuna kijana wetu Mo, kijana tajiri barani Afrika, ni mdogo. Wenzetu wana Akilimali kule. Alafu wana mpango wa kujenga uwanja Tandale. Du. Nakushukuru sana Haji, asante sana.
Ndio mwanadamu pekee, na nyinyi wachezaji msikie, tarehe 4 tunakutana. Ndio binadamu pekee aliyefunga hat-trick kwenye mechi ya watani wa jadi, ndio pekee. Aliweka kamba 3 mguuni. Boko ajibu Kagere, huyu ninayemleta ndiye mwanamume peke yake. Nataka rekodi ivunjwe hiyo. Lakini Kibadeni akiwa mchezaji ameshinda ubingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati wa kwanza mwaka 74 na kina Baraza. Akiwa mchezaji amefunga hat-trick peke yake kwenye mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Akiwa kocha ameshinda ubingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati. Kashinda akiwa mchezaji, kashinda akiwa kocha. Akiwa kocha kaifikisha fainali ya CAF. Ana rekodi ya peke yake mwanamume yule. Ana rekodi ya peke yake. King, King, King.
Nimechezea Simba kuanzia 70 mpaka 78. Hayo siyaingilii. Ninachotaka kuambia ni kwamba kazi wanaofanya viongozi sasa hivi mnaiona, wala si maneno matupu. Kwa hiyo tuungane nao, tusaidiane kuhakikisha kwamba tunafika tunapohitaji. Kwa upande wa timu, nasema kitimu pia timu inafanya vizuri, tunaongoza ligi sasa hivi. Kwa hiyo ninachowaomba tushirikiane kusaidiana na wenzetu wanaoongoza sasa hivi. Tushirikiane kusaidiana na wenzetu kuhakikisha kwamba malengo yanayotakiwa tunayafikia. Siwezi kusema mengi kwa sababu mimi si msemaji. Ingekuwa tuko kiwanjani ningeonyesha kidogo kitu gani kinatakiwa kifanywe.
Ila imani yangu kwamba ubingwa mwaka huu Simba tu, Mungu atusaidie tuchukue, na hayo mashindano makubwa ambayo tunashiriki pia tuhakikishe kwamba tunapata ushindi. La mwisho, naomba kuwakumbusha tu viongozi kwamba akina Kibadeni waliocheza wakati huo na wenzangu wako wengi. Mimi bado na nguvu zangu, natembea, nafanya kazi zangu, lakini kuna wengine sasa hivi hawawezi hata kutembea. Kwa hiyo ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanawasaidia hawa wachezaji ambao walitumikia klabu ya Simba.
Ongozwa na kocha wetu mstaafu King Abdallah Seif Kibadeni Mputa, Shaban Baraza fullback right, Ball Jagla Malota Soma, lakini na tunao wachezaji wetu wa Simba pamoja na technical bench wakiongozwa na Captain John Raphael Bocco. Sasa tusikilizane basi. Leo ni siku ya furaha. Maneno yatakuwa machache, vitendo vingi, na kitendo chetu ni rasmi kuja kuwakabidhi uwanja huu wana Simba, kuwaonyesha uwanja wenu. Uzinduzi rasmi tutaufanya mwezi wa kwanza. Leo tunakuja kuwakabidhi uwanja wenu, kuwaonyesha wana Simba uwanja wenu, na baada ya kuwaonyesha, timu yetu itaanza kuutumia kwa mazoezi, na baadaye mwezi wa kwanza tutauzindua rasmi uwanja wa Bunju. Kesho Mungu akipenda, wakati wa mkutano mkuu, kwa ridhaa ya wanachama, tutapendekeza jina rasmi la kuitwa viwanja hivi. Wenye uwanja wao ni wanachama, watatuambia uiteni hivi, kama Mo Bunju Complex, kama Mo Simba Complex, kama Bunju Complex, kama Senzo Complex. Kesho ndo wataamua, sawa? Sasa nisiwaweke sana, naanza, lazima tutoe hiyo heshima waliotutafutia kiwanja hiki. Historia lazima iwekwe sawa. Bahati nzuri leo wapo. Katibu mkuu alikuwa Mwina Mohamed Seif Kaduguda, ambaye leo ndio kaimu mwenyekiti, na mwenyekiti mwenyewe alikuwa Mzee Hassan Dalali. Hawa walihangaika wakakipata ardhi hii. Sasa nianze na Mzee Dalali, Field Marshal Hassan Dalali ana rekodi ya kuwa mwenyekiti aliyecheza akiwa unbeaten, kamaliza ligi bila kufungwa. Field Marshal, njoo uwasalimie watu, tuanzishie. Mpigieni makofi Field Marshal, Field Marshal.
Okay. Hii hapa hii. Kwa niaba ya wazee wa Simba, Simba Sports Club, twende Nguto on the track. Nguto on the track.
Bana, naomba bana, jamani hapo. Hapo naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane basi hapo. Hapo kuna kisogo gani? Mmeleta gongo wazi hapa? Wana Simba, naombeni sana tuwe watulivu. Namtambulisha Marlon, anaitwa Malota Soma. Ameshinda ubingwa wa Tanzania mara 4, ameshinda Afrika Mashariki na ya Kati mara 2, amefika fainali ya Kafu, amecheza final ya Kafu. Malota Soma ball juggler, heshima hii tunampa kwa mambo makubwa aliyoyafanya akiwa mchezaji. Anajua sana huyu mtu mpira. Tulomuona tulistarehe sana sana sana. We mchukue ajibu mchanganye mara 10. Hii ngoma alikuwa gusia. Marlon anaitwa Marlon, Marlon. Karibu sana Marlon. Shaban Baraza, fullback right. Fullback right wa Simba, umeona mwili wake huu?
Hizi ndunda zote kazipata kwa sababu ya Simba hizi. Akaenda kucheza mpira mpaka Dubai. Huyu bwana yuko timu gani? Al Nassr yuko timu gani? Huyo chap. Huyu fullback wa kimataifa huyu wa Simba, Shaban Baraza, Mwamba. Beki wa kulia yeye, beki wa kushoto Kajole. Namba 4 Othman Juma, center for Chogo. 6 Alidi Abedi hiyo. Na kutajia Wile Mwaijibe, namba 8 Haidari Abedi. 9 Sabu, 10 Kibadeni, 11 Abbas Dilunga. Hiyo kikosi hicho. Shaban Baraza, wape salamu tuwasalimie.
Nashukuru kwa kukutana hapa na nimefurahi sana kuona ndugu zangu. Ila na kitu ninachoomba wachezaji wa sasa hivi, jitahidini tuwafunge Yanga na tuchukue ubingwa mwaka huu.
Tulimtoa RTC Kigoma, yeye na Mavumbi Omari. Hamza Maneno anaweza kuswitch kama sentafu, lakini anacheza midfield ya nyuma namba 6. Wale ambao mlimuona Hussein Masha ndio art moja na huyu Hamza Maneno, mtu wa Kigoma Manyema, wasalimie mtu wa Kigoma mwenzangu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Simba, Simba. Jamani, mimi nashukuru sana kuja kufika katika uwanja huu kwa sababu ni faraja ambayo vijana wetu, yani wachezaji wetu wenzetu wa hivi sasa wamepata nafasi kucheza katika viwanja kama hivi. Sisi tulipata tabu sana kucheza katika mpira katika viwanja ambavyo havifai. Simba Sports Club
Tulimtoa RTC Kigoma, yeye na Mavumbi Omari. Hamza Maneno anaweza kuswitch kama sentafu, lakini anacheza midfield ya nyuma namba 6. Wale ambao mlimuona Hussein Masha ndio art moja na huyu Hamza Maneno, mtu wa Kigoma Manyema, wasalimie mtu wa Kigoma mwenzangu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Simba, Simba. Jamani, mimi nashukuru sana kuja kufika katika uwanja huu kwa sababu ni faraja ambayo vijana wetu, yani wachezaji wetu wenzetu wa hivi sasa wamepata nafasi kucheza katika viwanja kama hivi. Sisi tulipata tabu sana kucheza katika mpira katika viwanja ambavyo havifai. Simba Sports Club walianza na uwanja wa Jangwani kabla ya serikali kuchukua viwanja vile, lakini baada ya serikali kuchukua tulihangaika sana sana kutembea katika viwanja chungu mzima. Mazoezi mara tunafanyia Mbagala, mara tunafanyia sijui Mwenge, tulikuwa tunaenda tunahamahama na viwanja vyote vilikuwa vibovu. Uwanja wa Taifa ule ulikuwa hausemeki hata kidogo, ukidunda mpira mnakimbizana nao. Lakini faraja imekuja kwa wachezaji hivi sasa kuweza kupata viwanja kama hivi. Kwa hiyo nawaombeni mfanye juhudi kubwa sana ili muweze kupata mafanikio ambayo sisi hatukuweza kuyapata kwa wakati ule. Tunawashukuruni sana, asanteni sana. Mungu.
Kwa hiyo kuna watu wana mazali yao. Captain John Bocco naye ana rekodi yake, kina kaka mzee wangu Kibadeni na nyinyi hamjafikia. Ndio mwanadamu pekee aliyefunga zaidi ya goli 100 kwenye Premier League. Nyinyi hamjafika 100, mwanamume yule kaweka kambani goli 100 zaidi. Haujafanya wewe, hajafanya Marehemu Sabu, wala hajafanya Sunday Manara. Chuma kile pale, Captain John Raphael Bocco mwamba, papa papa papa.
Simba! Simba! Awali ya yote kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia wanasimba wote kuweza kuhudhuria katika tukio hili muhimu lililotarajiwa kwa kipindi kirefu, lililopiganiwa na viongozi wetu pamoja na nyie mashabiki kwa kipindi kirefu ili tuweze kupata mafanikio kama haya. Na leo tunamshukuru Mungu tumeweza kuja hapa na kushuhudia viongozi wetu kuweza kututimizia kitu kilichokuwa kina hamu kwa mashabiki na sisi pia wachezaji kwa kipindi kirefu cha kuweza kututengenezea viwanja viwili vya kisasa kabisa vinavyoifanya klabu yetu pia kuwa timu ya kisasa na kuwa miongoni mwa timu zinazoelekea kupata mafanikio makubwa sana katika bara letu la Afrika na katika nchi yetu ya Tanzania. Amini tunaenda kuelekea katika mchezo mkubwa sana. Mchezo mkubwa sana na mpinzani wetu mkubwa.
Niseme kuwa tunajua jukumu letu. Kaka yetu alitangulia, mzee wetu amefanya kama ombi, lakini mimi nasema sio ombi. Kwanza ni jukumu letu kuweza kuifunga timu yoyote iliyokuwa mbele yetu ili tuweze kufanya vizuri kupata ubingwa.